Na baada hapo tumeambiwa Mtume sallam anasema katika hadithi zake ni kwamba isomwe al-Ikhlas wal Mu'adhdhatan. Al-Ikhlas ni nini? Ndio suratu ya Qul huwallahu. Kuna al-Mu'adhdhatani, kuna Falaq, kuna bin Nas. Zinatakiwa hizi zisomwe. Atakayezisoma hizi pia anapata kinga ya kila balaa na kila jambo baya ambalo linaweza kumfika. Na ikiwa zitasomwa tatu tatu katika sala alfajiri, basi kinga yake inakwenda mpaka magharibi kabla ya jua kutua. Na ukizisoma magharibi zinakupa kinga usiku mzima mpaka alfajiri. Nani kati yetu sisi haitaki kinga kama hii? Wangapi wangapi wamekaliwa na watu wabaya huko nje, mbali mashetani, mbali binadamu wanakukalia kwa ubaya katika biashara yako na kufanya kila njia wewe uanguke kwenye biashara au katika mambo yako ya kidunia. Sasa hizi ukizisoma inasemekana kwamba zitakupa kinga, si mambo ya kidunia tu, lakini mpaka maradhi. Hata hii korona hii haiwezi kukugusa kabisa kabisa. Mmoja katika sahaba anasema wakati zimeshuka hizi pale Madina hizi sura, anasema Mtume alikuwa anatufundisha dua za kuomba za kujikinga na maradhi, lakini ziliposhuka hizi tukaambiwa wacheni dua zote, zishikeni hizi. Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad. Na utayajua hayo utakapochukua msahafu wa tafsiri, alafu ukatizama nini maana ya sura hizi. Mara nyingi sisi tunashindwa kuyajua mambo kwa kuwa hatujui, tunasoma kama kikasuku tu, lakini unapojua maana ya hizi sura ndio utajua kwamba hizi sura ni sura nzito kweli. Na baada ya kuyajua hayo, sifikiri kama mmoja wenu ataweza kuondoka hapa bila kuzisoma baada ya kila swala. Zinachukua muda gani? Hata dakika moja haifiki. Kul Allahu kufanya. Na zinatakiwa zisomwe tatu alfajiri na magharibi, na katika swala za katikati hapa adhuhuri, lasiri na isha unaisoma moja moja tu. Kul Allahu moja, kuna falaka moja, kuna nasi hivyo moja moja. Hizo hapa imamu anazisoma wakati amegeuka huku. Haya yote anayasoma imamu. Anapogeuka hapa akatoa salamu na kuomba dua, anakuwa ameshamaliza. Na pia napenda zaidi kumuomba imamu pia azidishe kidogo igepo ya kuwapa watu nafasi waweze kuzisoma hizi, kwa sababu iko misikiti hususan ya ibada ambayo nimeiswali mingi, nimekuta kwamba hakuna gepo. Imamu akisha kutoa salamu tu pale pale anageuka hivi, anatoa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, bal anamsalia mtume na kuomba dua moja kwa moja. Matokeo yake hizi dua zinasahauliwa, hazisomwi, na pakisha kuomba dua tu watu wanainuka. Huwezi kumwona mtu anakaa pembeni anazileta hizi. Kwa hivyo jambo la kufanya imamu atoe zaidi mwanya ili kwamba maamuma wazisome hizi, kama dakika mbili tatu hivi zinatosha, na baadaye alete hiyo dua pamoja. Kwa hivyo ati kursiyu tumeitaja, almuadhatani zina kinga. Alafu tena hizi za kufutiwa dhambi zako, subhanallah, mtu kizileta hizi. Sasa tuna kampea watu wawili, huyu bwana akazileta, huyu hakuzileta. Huyu bwana ana duka pale marikiti pembeni na huyu ana duka lake. Unafikiri nani atakuwa na baraka ya kuuza vitu vyake zaidi baina ya watu wawili hawa? Huyu yeye ameshatangaziwa ni mtu wa peponi. Moja hiyo. Huyu bwana yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, kinga. Ameshapewa kinga. Huyu bwana yeye ameshafutiwa dhambi zake zote, yuko safi kabisa. Wewe unafikiri biashara ya huyu itakuwa sawa sana huyu alotoa salamu tu akatoka mbio kukimbilia biashara? Ndio unamkuta mtu duka hili na hapa, hapa na hapa, unastaajabu, unamuona mwenzako anauza tu, anauza. Vipi na vitu vyake alikuwa navyo na mimi ninavyo? Kumbe mwenzako ana baraka katika biashara yake. Amesha.